Mizimu ya mababu na mababu, vigagura magagura, nimekuja mwanenu. Naona mambo yamekuwa magumu mpaka sasa. Sadaka yetu tuliyoitarajia hatukuipata na imekuwa ngumu kupatikana. Naomba kwa nguvu zenu za giza munionyeshe ugumu umeingia wapi. Nawaomba ili sadaka yenu ipatikane kwa haraka.
Usiwe na wasiwasi kijana wetu, usiwe na wasiwasi kabisa. Usiku wa leo utaona kila kitu, usiwe na wasiwasi.
Nashukuru sana wazee, nashukuru, nashukuru kwa sababu naona jambo limekaribia na na hakika tutalipata kwa nguvu zenu.
Kivumbi, wachawi wamekusanyika, mapatano yamefanyika. Wacha tu matatizo ndo yetu kila siku kufarakana.
Mkwe, mkwe, mkwe.
Aye aye hizi sadaka hizi utoe
Mkwe.
Ah, shikamoo baba. Ah, baba kaja.
Marahaba. Hey, datu. Jaje. Napiga hodi muda wote huo unafungua mlango.
Ah, nilikuwa nafagia huko ndani.
Kuna kazi au kuna pika? Kumefika mo?
Ah, nilikuwa sana nafagia sasa hivi. Unajua tena sasa hivi asubuhi.
Kubadiliki kumekuwa siku zino kumewa mkubwa. Kesho kutoka maliza skuli tunakuozesha.
Ah, mpaka nitake mwenyewe sasa kuchagulia mchumba. Basi karibu ndani.
Tunakuchagulia sie mafundi umeme.
Leti.
Hata usijali. Mgeni lawi huko na safari shetani pengine wanafuata nyuma nyuma. Kakako sikawamo.
Yupo ndani.
Muite kaka yako ankaribishe mie mgeni bwana, si wewe usijali sawa?
Haya. Haya.
Haya.
Kivumbi
Jua kali.
kivumbi tisa nami ananisumbua kivumbi hichimona nijakijua kivumbi mwagika nami ninanikiwa na kivumbi
Hodi masaa yote datuna. Bosi. Jaje.
na kivumbi.
Safi kama kawa bwana.
Hivi mambo hivi.
Safi tu. Kuchoko sana inaonesha kuna lawa kazini nini?
Mambo nzuri. Ah, baba wewe. Hapa kwani panapumzika huko kwa vitimbu vya hawa watoto. Mambo anasemaje?
Safi tu bwana.
Karibu, sasa mbona umestop sasa hujaingia ndani?
Haya sasa. Mie bwana siwezi nikakaribishwa nyi mtoto, lazima unkaribishe wewe bwana. Ili ugeni uwe na hekima unkaribishe wewe mkubwa.
Kweli. Mambo nzuri lakini.
Bwana, mpaka sasa alhamdulillah.
Tuko poa.
Mpaka sasa.
Nafurahi kuona.
Na mie pia bwana.
Tuingie ndani basi.
Asante bwana.
Hapo.
Haya.
Wacha tu matatizo ndo yetu kila siku twagoma. Matatizo ndo yetu kila siku twagomana. Wacha tu matatizo ndo yetu kila siku kufarakana.
Mkuu bwana, tunaitikia wito.
Sawa sawa. Haya, sasa
Naam.
kutokana na maelezo niliyopata kwenye mizimu, yule mtoto hatakiwi kutumiwa nguvu.
Sawa sawa. Sasa mkuu, sisi tushapata wazo. Yule mtoto anatoka tukamwibe.
Hiyo ndo safi hiyo. Tusitumie nguvu kubwa sana za miujiza.
Safi. Sasa mimi nina ombi jingine. Ikiwa tutafanikiwa kwenye kumwiba mtoto tukaleta hapa, basi tushafanikiwa.
Na yule mkishamleta hapa,
Ndio.
ikitokezea mmefanikiwa tu, akiingia hapa hatoki tena wala hataonekana tena mpaka tutoe sadaka yetu.
Safi sana mkuu. Lakini sasa ikiwa hatujafanikiwa, naomba uniongezee siku.
Hapana, nyinyi mnatakiwa mfanikiwe.
Ah. Sawa, lakini sasa kuna kufanikiwa na kutokufanikiwa. Ikiwa hatufanikiwa kwenye nguvu za uchawi, tutafanikiwa huku kwenye swala la kumteka. Pia si vibaya.
Wewe si ushasema unatumia akili, mnaenda kumteka.
Lakini bwana yule nani mjombawe kule. Ah, ni mjomba mama, maana kana nzibiti kama mama yake alenya yeye.
Wewe mlete hapa tu, ukishamleta hakuna cha mjomba, hakuna nguvu ya miujiza, hakuna chochote kinachokatiza hapa, na sadaka itaenda vizuri kabisa na mambo yako yote yatakamilika.
Mkuu, jambo lishakuwa shida. Tatumia akili mara hii, lakini nikishindwa naomba niongezee angalau mpewe wiki moja.
Hapana siku mizimu.
Hiyo kazi ni kazi ya kunteka niachia mie, pesa sizipo.
Wewe kushikwa la mpesa tufanikishe hili kwanza nkoma wewe.
Kazi ya kunteka nishakwambia niachia mie.
Hapa Kilingeni hapatakiwi mijadala. Nendeni mkalete sadaka yangu.
Sawa mkuu.
Kivumbi, kivumbi.
Yaani mtoto toka tulivyotibia mtoto hapa sasa hivi nina mtihani mwingine mpya kabisa ambao bora ulikuwa wa mtoto kumuuguza. Yaani sasa hivi baba wa mtoto nakwambia shemegi yangu, maana sitaki hata kumuita shemegi. Kwa roho alokuwa yuko nayo, Mpemba huyo. Kwa roho alokuwa yuko nayo. Yaani amekuwa tatizo jingine jipya. Sasa hivi amekuwa, tulia kwanza nikuhadisie. Sasa hivi amekuwa yeye ni mtu ambaye anamuinda mtoto. Yaani anamuinda mtoto, yaani mwenyewe sky tano.
Mtoto wake
huyu mtoto wake. Na juzi kati tukaja hapa kapuliza pulizia vitu vyake. Wamemuona watoto. Kaja hapa kanyunyiza nyunyiza hapa mlangoni. Mpemba sasa hivi amekuwa moto. Hasikii, haoni. Maana yule mtoto kama tatizo mmeenda kulichua kule mmelileta humu ndani. Lakini sina jinsi.
Lakini zile dawa za mwanzo zile jaje zitende kazi fresh.
Fresh, fresh mtoto sio unaona sasa hivi. Katoka kaenda kucheza. Sasa hivi hakai haswa hapa. Yaani kanyoka, kasimama mtoto, yuko vizuri anacheza. Yaani zimemsaidia sasa karudi katika hali yake haswa.
Safi kabisa.
Safi wallahi.
Sasa kuna konaje vino sasa tukaja na mbinu nyingine kwa sababu kwa uvyonyambia kwa maelezo uyonka na kona Mpemba vino sasa kama vita kaivali kweli kweli. Sasa kuna konaje tukaja na design nyingine.
Ipi?
Mimi na dawa nyingine ambazo tuzitende ili kunusuru lino jambo kwa sababu kwa vyonyambia kama kamemwaga unga jambo kubwa.
Na Mpemba sasa hivi amekuwa story nyingine. Watu wote wanamsema yeye hapa mtaani.
Kwa mawazo ya haraka haraka mimi nakuona hamba tutende dawa sasa ya upaji hasa na ujambiani.
Kivumbi, kivumbi.
Sababu jaje mbona kaviti kimya kimya halafu nakona kidogo hamba mambo yaonesha hamba mnaogo vigani yula.
Mimi nakwambia huu mwaka wangu wa vita nimempoteza dada kwa ajili ya Mpemba, Mpemba naye shida, mtoto shida, shida nyingine ile pale. Hata kunihurumia. Yule kaingia kisiwa cha pili huko. Kaingia pwani ya pili huko. Anajimama ninampelekesha haelewi.
Jitu zima leo.
Sio jitu zima hivyo, jimama. Yani jimama, yani la kumlea yeye. Mtu mzima sio kumzaa, sio kumlea. Haelewi, hasikii lolote. Na mimi kashanishinda, yani mimi serious yani. Kuna siku naweza katokea nikamwambia tu humu ndani asiingie. Kwa sababu kuna siku atakuja kunipiga hata mimi visu.
Kuna mtihani mkubwa. Lakini usichoke, pambana we mwanamume. Wanaume tumeumbwa. Pigaga kitu. Mateso. Usimaindi njoo maisha ujaje bwana.
Mateso haya lakini yamezidi.
Uwe kunaji kaza tu bwana, mambo madogo tu si wanaume tunako. Kwa kulia kwetu tunasema tuna kabal. Kwa hiyo jitahidi bwana, ishi nao. Njoo na akele. Njoo watoto wadogo wale, kwa hiyo wavumilie tu ujaje.
Sawa.
Usijali bwana kamkono. Wakati menyua bwana mambo yote yachaka sawa.
Oh, kumpata mtoto kwenye msitu wenye giza.
Mimi mlivyotaka nyama mumenipa siku tatu. Siku ya pili mimi nimetimiza mzigo. Wala sikuwa na pelenge pelenge. Lakini Mpemba yani kapewa wiki mpaka sasa zimebaki siku mbili nyingine anataka kuongeza nyingine. Yani hicho kitu mimi sikubaliani nacho.
Kisha kuna kitu kimoja akakusudia.
Kupata mtoto kwenye msitu wenye giza.
Ni hapa ndio nashangaza. Yani kitoto kama kile yani yeye ndio kinanishinda.
Ile Mpemba kitoto kile kinamshinda.
Kitoto cha kufonza miguu kabisa kile, yani supu yake inavoka watamu mtu kama yule. Tena yule tunanila uwanjani tu.
Sasa Mpemba sasa lile jambo linakuwaje?
Tukipo feli mimi siungane tena wewe ndio nakuonaona sana. Yani kutwa upo na nkuu yule. Mimi nakuja nageuka, yani nakawa mbogo kweli, yani sielewi.
Sasa mimi nageuka kitu gani?
Yani ikiwezekana naagizishia vitu kutoka Mtwara, napambana na nyote watu wawili. Na ikiwezekana na yule mwingine nani wanamuita Amadi, nachanganyisha wote.
Wenzetu bwana Messi
Na hata kama na wewe nakutamani wewe.
Mwana mkubwa ajua mimi ule mpango ninaupanga, lakini mimi wajua eti niko gati gati.
Amadi mpaka kuniletea mwenye usitaki anza kunigeukia njiani. Usitaki anza kunigeukia njiani, maana kulikuwa atakabadilika.
Si kama nataka kugeukia njiani.
Hai.
Ile mpango kweli sisi tunaweza fanikiwa kuiba ule mtoto?
Ah, kufanikiwa tusifanikiwe kwa sababu gani mbona kungua? Umoni yule. Ndio umoni huko. Hapo kitu gani wewe unajua familia.
Mjinga sana eh. Hawe rafiki yangu wa Kongo bantu yule yule vile alivyo.
Sasa ni jinga vipi Hamadi, ni jinga vipi? Wewe unajua familia yao huyo kakake ndio ile super pole.
Mimi nakuona urijali.
Hamadi.
Untumume kunkamilika kumbe mongopa.
Hamadi. Hamadi. Usitaki nifanye mpango tu nikauhamishia kwako, nitakupeleka wewe kilingani mkuu wewe.
Iyo mievo.
Wewe.
Basi si Hamadi Mpemba wingu.
Kama basi si Hamadi Mpemba wingu, mimi ni Mpemba chokocho.
Mimi natoka nyumbani hizi herizi zinjificha tu.
Wewe nitaka utoke wapi? Nishakwambia mapema ili wewe familia yao huijui. Yaani makwaju kila siku ninapigwa mie wewe ndo familia yenu ndo kakake.
Sasa akiogopa kile kile mtu wenyewe namweka hapa tule.
Na kukupa kile kile vipi? Wamweka wapi?
Ah, na wewe umuga mno.
Basi mwite.
Mwite.
Ah.
Afikiri mimi na ncha.
Ndio na mambo yake kwanza. Naona